Kwanza kabisa, waandishi wa habari, niwaambie kitu kimoja. Nimetoka kuongea kwamba tumezoea na mfumo dume. Taarifa za wanaume kupigwa zinakuwa ni chache kwa kuwa wanaume wanaogopa kutoa taarifa, lakini wanaume wanapigwa. Na naweza kusema kama sijakosea, nilikuwa na takwimu ya miaka ya 2016 mkoa wa Iringa uliongozwa kwa kuripotiwa wanaume kupigwa na wanawake, na sababu na vyanzo ni vingi. Kama naongea sasa kama mchambuzi wa uhalifu, vyanzo vikubwa vya vipigo hivyo ni ulevi, wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo hata nimewahi kuangalia kwenye social media, hata sisi wanaume ukimuona ananyanyaswa mwanaume anapigwa, nimewahi kuona na wanaume tunakwenda kumpiga yule mwanaume mwenzetu. Umenielewa? Yaani ukimkuta binti wa kike anampiga mwanaume mpenzi wake, na wewe mwanaume unatoka sehemu nyingine unampiga, lakini inakuwa ni kinyume kama anapigwa mtoto wa kike, wanaume wanakwenda kumuokoa yule mtoto wa kike. Kwa hiyo inaonyesha huu mfumo dume ndio unaathiri wanaume kuripoti matukio ya vipigo. Kwa hiyo tuwaase wananchi kwamba msiogope wanaume kama wewe uliyeuliza swali. Ukipigwa na mkeo, ripoti polisi, tutamshughulikia yule, anakuwa ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Hatutajali kwa sababu yeye ni mwanamke. Na sisi tunawahudumia wananchi wanaotoa malalamiko yao bila kujali jinsia. Na hii mtandao wa wanawake umetusaidia sasa kutuonyesha ile gap iliyokuwepo ya wanaume kutoripoti vipigo wanavyopigwa na wanawake. Na hata pia kwa upande wa Karagwe, wilaya ya Kyerwa, inaonekana kuna ripoti ambazo wanaume wamekuwa wakiripoti kupigwa na wake zao. Na hii vyanzo ni vile vile ulevi, wivu wa mapenzi, nini, ugomvi wa familia. Unaona? Kwa hiyo mama akiwa mbabe anapiga mwanaume,